Tumepata nafasi ya kukutana miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana kwenye game ya hip hop Bongo. Anaitwa Dizasta Vina. Bana, mambo vipi?
Kama kawa mwanangu.
Hongera sana mwanangu.
Shukrani sana, shukrani sana.
Umepiga bonge moja la show, energy kubwa.
Sawa sawa.
Mashabiki wanaitika. Siri ya mafanikio yako ni nini?
I think ni kujiandaa sana. Yaani hata kama ni sanaa ulioizoea haimaanishi hautakiwi kujiandaa. Kwa hiyo performance yoyote nzuri inatokana na rehearsal nzuri. Kwa hiyo hamna siri tena, ni kitu cha wazi kabisa. The more una rehearsal, the more unakuwa unapata experience, then show inakuwa haina tofauti sana na rehearsal ulizozifanya.
Sawa, rehearsal experience, lakini pia kuna kitu ambacho nimekiobserve kwamba nyimbo zako nyingi zinagusa jamii na moja kwa moja watu wanaitika, wanaimba na wewe.
Yeah.
Yani unajua msanii kuwa na audience ambayo unaimba nayo ni kitu kikubwa sana. Umefeelaje yani kuona kwamba kuna watu ambao wanaitikia nyimbo zako unavyoimba, wana perform na wewe na vibe inakuwa kubwa sana?
Ni kitu kizuri, inatia moyo kwa sababu ukiwa unafanya kazi kwa ajili ya watu and then unapata mwitikio kama ule kwamba unajua watu wanapokea. Kama msanii inakufanya ujisikie vizuri, unapata ile hamu ya kwamba okay, next time hata kama nikiwa sina hamu ya kufanya lakini najua kuna watu wananisubiri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa msanii kujua kama kuna watu wanakusikiliza.
Sawa, mimi natamani kujua kabla hujapanda stage, wewe ni vitu gani ambavyo unavizingatia sana?
Well, kwa muda kabla ya show, sio tu wiki au mwezi, muda wote unatakiwa uelewe kwamba audience yako ni ipi. Hiyo ndio inakusaidia hata kufanya song selection na nini. Kwa hiyo unatakiwa uwe you study your audience. Alafu unachagua material kulingana na audience unaenda kukutana nayo. Kwa hiyo mimi hapa watu ambao wanafuatilia mziki wangu, we have the mutual understanding. Kwa hiyo ilikuwa very easy kuchagua kufanya song selection na kwenda kuperform pale. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni you have to know your audience. Hiyo ndio itakusaidia kufanya song selection nzuri, then chemistry ya wewe na band, then chemistry ya wewe na hao mashabiki zako.
Sawa. Mi natamani kujua pia kuna sometimes unaweza msanii ukawa umepanda kwenye stage una perform afu ukaona kabisa kwamba da, mbona kitu ambacho nakifanya kama watu hawaja appreciate. Yani inatokea hiyo scenario kwamba unafanya lakini una feel kabisa kwamba mbona hii kama haijawagusa hii.
Yeah.
Wewe ikitokea hali kama hiyo huwaga una tackle vipi situation kama hiyo?
Kwa bahati mbaya haijawahi kutokea, lakini kitu ambacho huwa naweka kichwani kwamba I have to finish what I've started. Natakiwa nimalize sehemu yangu kufanya, kwa sababu mwisho wa pale sio tu wale wanaokusikiliza. Mara nyingi matukio kama haya yanarekodiwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unatengeneza content kwa ajili ya watu mtandaoni. Wale watu hawataonyesha watu walivyokuwa wana react. Utakuwa unatengeneza content kwa ajili ya mashabiki wapya kwenye mtandao. Kwa hiyo fanya unachokifanya, maliza, whether watu wanakusikiliza au hawakusikilizi. Sometimes uko stage ya mbele kuliko wao, kwa hiyo wanaweza kuja ku keep up wakija kuona ile tukio mtandaoni. Kwa hiyo you have to do your part. Wanasema play mchezo wako.
Sawa. Fanya kitu ambacho kinakuhusu.
Exactly.
Bwana, mimi ukiniambia sasa hivi ni ngoma gani ya Dizasta Vina ambayo unaielewa kwa binafsi, yani napenda nyimbo zako nyingi sana, lakini mimi nikisikia kanisa inakuwa na feel, yani naona kwamba da, mwanetu alikaa akafikiria afu akaimba vitu fulani conscious sana.
Yeah.
Nataka kujua idea ya kanisa mpaka unakuja kutoa ile ngoma, michano inakuwa mikali, idea inakuwa vile. Yani ilikuwaje, mpaka ukaja na idea ya kuzungumzia kanisa namna ambavyo umeizungumzia?
I think kanisa ilikuwa ni personal song. Kwa vitu nilivyokuwa nimevizungumza vilikuwa ni vitu ambavyo sijasikia, ni vitu ambavyo nimeviona.
Kwa hiyo vina ukweli wa moja kwa moja.
Yeah, exactly. I grew up in a church. Nilikuwa mtu wa church, nilikuwa drama kwenye bendi ya kanisa. And then familia yetu ni watu ambao wapo hadi leo kwenye makanisa na nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo I grew up seeing them na nini. Nilivyoanza kuwa na awareness ya kujudge kwamba uzuri na ubaya, nikawa na kwa sababu nilikuwa msanii, ikawa ni rahisi sana kuconvert yale matukio kwenda kwenye wimbo. Kwa hiyo ilikuwa very simple kwangu.
Sawa. Bana, tumeongelea vitu vingi sana ambavyo vinahusu music na nini. Mimi nataka nijue sasa kwenye personal life ni aina gani ya mwana ambaye hawezi kuwa mwanao?
Yeah. Wow.
Mimi nahisi we need all kind of people kwenye maisha. Wazuri, wabaya, wanakufundisha kitu. Jamii ili iwe ina balance, lazima watu wa namna hiyo wapo. Tunafanya hizo, we are judgmental by nature. Judgments zinakuja kwa sababu kuna utofauti wa watu. Nadhani variety ya watu inatengeneza chemistry. Tunajua ubaya kwa sababu wazuri wapo, tunajua wazuri kwa sababu wabaya wapo. Ukiwa unakuwa kwenye aina moja ya maisha, alafu ukikutana na changamoto za tofauti tofauti unaanza kupagawa. Kwa hiyo mimi nahisi watu wote wanaweza kuwa wanangu, probably wanaweza wakajifunza kitu kutoka kwangu au mimi nikajifunza kitu kutoka kwao. Kama ni kibaya nitajifunza kuepuka hivyo vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo sidhani kama naweza nika discriminate mtu gani anaweza. Mimi nadhani labda ambaye hawezi kuwa mwanangu ni mtu mjinga. Yeah, kwa sababu nadhani ujinga ni chanzo cha mabaya yote duniani. Wauaji, wabakaji, ignorance. Nadhani watu wa namna hiyo ndo hawezi kuwa wanangu, ila nje ya hapo we need all kind of people to learn.
Yeah, of course.
Yeah.
Kuna hiki kitu pia. Yaani kwa mfano ikawa imetokea umeondoka maskani, umeenda kwenye mishe zako, alafu ikatokea kuna kitu umesahau. Wewe unadhani ni kitu gani ambacho ukikisahau nyumbani, yaani kwa mfano umechomoka alafu ukakisahau, lazima utarudi kwenda kukifuata?
Yeah, I think simu.
Kwa nini simu?
Kwenye maisha ya sasa hivi nadhani kila kitu kinaanzia hapo. Communications za namna yoyote zinaanzia kwenye simu. Watu wako wa karibu, sehemu zako za kazi na nini zote zinakuwa kwenye simu. Kwa hiyo mimi nadhani ni simu ndio inaweza ikakurudisha nyumbani. Yeah, sidhani kama kuna kitu kingine kwa sasa hivi, simu ni muhimu zaidi.
Sawa. Kuna project nyingi umezitoa ziko mtaani na zinafanya poa sana. Natamani kujua mwendelezo sasa. What are the next project? Michongo ipoje kuhakikisha kwamba vitu vingine vinakuja sasa town?
Yeah, the album inakuja. I think at the end of this year kutakuwa na album. Album yangu ya tatu ambayo itakuwa ni project ya nne kwa ujumla. Ipo tayari sasa hivi, tupo kwenye plan za kufanya rolling then roll out, promotion plan, distribution plans. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye hiyo mipango, ila album imeshaisha. Kwa hiyo very soon, probably at the end of this year, kutakuwa na album.
Na vipi album imeshapata jina labda au kuna
Tuko between names, kwa hiyo bado hatujapata specific name kwa sasa hivi. Kwa hiyo
collaboration ambazo zipo kwenye album?
yeah, kutakuwa na collabs kadhaa. Kutakuwa na wanaitwa A-list players, team players, wasanii watakuwepo kadhaa. Nadhani mambo yakiwa tukisha confirm track list zipi zitaingia, zipi zitakuwa hazipo, tutatangaza nani yupo.
Poa. Na hizi collab ambazo nazungumzia ni wasanii wa hip hop tu ambao watahusika?
No. This time around nimejaribu kumix. Yeah, nimejaribu kumix. Kutakuwa na collabs kadhaa, lakini kutakuwa na waimbaji, kutakuwa na wa poets, kutakuwa na marappers pia. Kwa hiyo nime mix.
Okay.
Yeah.
Nilifuatilia majibizano yako na Rapcha. Unafikiri yamekusaidia kwa namna yoyote ile au jamii imejifunza kutokana na hilo?
We have unspoken rule mimi na Rapcha kwamba we won't talk about that anymore. No one is taking pride out of that. Sio yeye, sio mimi. Utakuwa ni ujinga. Nilisema kwamba I'll be sick if I enjoy killing somebody else. Kwa hiyo hiyo kurasa tuliifunga.
Maisha mapya yanaendelea.
Maisha yameanza. No one wants to revisit that chapter.
Na ikitokea bwana mdogo anataka collab na Dizasta Vina,
Rapcha is my friend, so milango yangu ipo wazi all the time. And watu hawajui mimi na Rapcha we don't have problems.
Matumizi ya lugha kwenye ngoma nyingi mara nyingi yamekuwa ya kukarahisha kidogo. Unazingatia nini kuhakikisha jamii inapata ujumbe lakini pia haipati karaha ama kukereka?
Yeah. Kitu ni kwamba lugha mbaya na lugha nzuri ni lugha, na tupo kwenye hiyo jamii. Kwa hiyo sometimes unauvaa ule uhusika. Kama ukiwa unasema unazungumzia uswazi, uswazi kwetu pako hivi, then unavaa ule uhusika kueleza picha halisi ya ile eneo. Kwa hiyo sometimes we need to understand the context Ya hilo neno baya, neno baya. Kwa hiyo sio tu content, context. Kwa hiyo kuna context ukiwa unatumia neno fulani, hata ukiwa Ikulu, hilo neno halitatafsiriwa kama baya kwa sababu ndo context ya hilo neno. Kwa hiyo mimi nadhani we need to understand context ya kila lugha inayotamkwa. Mara zote sio una aim kutukana, hapana. Una aim kuelimisha, lakini kwa kuonyesha uhalisia. Kwa ukiwa unaanza kujifungia kwenye lugha, maana yake room ya creativity inaanza kupungua kwa sababu unakuwa umejiwekea nini? Mpaka. So you don't aim to insult anybody, lakini mtu akishaelewa context ya ile lugha then kunakuwa hamna tatizo.
Una nini sasa cha kumalizia unatamani kumwambia Mtanzania ambaye anakutazama sasa?
Yeah, mimi nashukuru kwa support. Nashukuru kwa support. Ina washairi wanasema at the end of the day all poets needs love and appreciation, and mashabiki zangu wanavyoni appreciate, wanavyoni support, that's all I need, and nawashukuru sana. And vitu kama hivyo ndio vinakufanya u move on. Yeah, kwa hiyo nashukuru sana. So love me.
Okay, thank you for your time.
Amani.